Nakusalimu kwa jina la Bwana Yesu. Karibu sana kwenye mafundisho haya. Namshukuru Mungu kwa hii neema, na nataka leo nikufundishe kuhusiana na jini mahaba, na kama ni mgeni unaweza ukasubscribe. Nataka kwanza nikuelezee jini mahaba ni nini, alafu nitakupa alama utajuaje kwamba unashambuliwa na jini mahaba, alama ambazo ni physical za hapa kwenye ulimwengu wa mwili, lakini nitakupa pia ambazo ni kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Karibu sana. Nataka nikwambie jini mahaba ni nini? Hili ni jini ambalo linahusiana na ndoa. Amen. Ndio maana linaitwa mahaba. Na hili ni jini ambalo kazi yake kubwa ni kumuoa mwanadamu au kuolewa na wewe mwanadamu. Na likikuoa linakuwa kweli limekuoa. Yaani kama ambavyo wanadamu wanaoana wanakuwa na wivu, anachukia, anafanya kila kitu, ndivyo linavyokuwa na jenyewe. Linakuona ni wa kwake. Na litahakikisha unaingia kwenye agano la ndoa. Kama ambavyo duniani tunaingia kwenye maagano ya ndoa na kupewa kile cheti kama alama ya agano, ndivyo na jenyewe litahakikisha linafanya kwa kukuoa au kwa kuolewa. Maana yake nini? Unaweza ukafikiri uko single ndugu yangu, lakini umeolewa. Unaweza ukafikiri uko single lakini umeolewa. So jini mahaba ndo sababu ya ndoa nyingi kuvunjika. Naomba unisikilize vizuri. Asilimia zaidi ya 70 ya ndoa ambazo unasikia watu wamegombana kwa sababu ya sababu za ajabu ajabu ni kwa sababu katikati kulikuwa na jini mahaba. Na nataka nikwambie, ukianza tu maombi ya kupambana nalo utakuwa unaliona hata wewe ambaye unaomba, as long as una nguvu za kiroho, Mungu amekupa neema hiyo. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Linaweza likawa linatokea hata kwako, yaani unaonyeshwa mke wako au mume wako anazini. Usipokuwa rohoni utajikuta unampiga. Kumbe sio sahihi. Amen. Nataka nikufundishe kitu kimoja. Sasa utajuaje kwenye mazingira ya ulimwengu wa mwili kwamba unashambuliwa na hili jini mahaba? Nataka nikwambie yana triki nyingi, yana njia nyingi. Kwa mfano, kuna wadada ambao mpaka sasa hivi wanasema mimi nahitaji mwanaume wa kuzaa naye tu. Nataka nikwambie huyu ameshaolewa kwenye ulimwengu wa roho na jini mahaba. Na jenyewe ndio linapanda hayo mawazo kwamba sitaki mwingine akugande gande. Kama shida yako ni watoto, pata watoto, kwa sababu linajua ukimpata mtoto bila kuwa karibu na ubaba, yule mtoto ni hasara kwenye ufalme wa Mungu. Ni ngumu sana yule mtoto kusimama na kuishi kwenye njia za Mungu. Na ndivyo shetani anataka idadi kubwa ya watu waende motoni. Kwa hiyo maana yake ni linaweza likapanda mawazo kwa mdada au mwanamke kwamba mimi nahitaji mwanaume wa kuzaa naye tu, au mwanaume nahitaji mdada wa kuzaa naye. Ndivyo dunia ilivyo kwa sasa. Shetani ametawala maeneo makubwa. Wazungu ndo wanadanganyana kabisa, wanaingia hadi mikataba ya kupata watoto. Mungu atusaidie sana. Amen. Mtu anaingia, nataka unizalie mtoto. Kuna wanaume kazi yao ni kuwapa mimba wadada, alafu unachukua mtoto unaenda naye, unaenda zako huko, unamlipa hela, anazini na wewe, ukipata mimba unachukua mtoto. Dunia imeshachafuka. Hii ni kazi ya shetani kupitia kitu kinaitwa majini mahaba. Jini mahaba linaweza likakufanya uone wanaume wote ni mbwa, wanawake wote ni mbuzi. Umenielewa? Linachofanya ni nini? Mwanaume linakuletea mwanamke ambaye kwenye mahusiano huko kwenye uchumba alikuwa mwaminifu. Yaani akikosea, baba nisamee nimekukosea, anakuita baba. Ukishaingia kwenye ndoa, lengo la jenyewe ni nini? Likufanye uwachukie wanaume. Yaani ifike sehemu useme sitaki kuolewa tena. Jenyewe lina wivu sawa ukiwa na mwingine, ila linajua mwisho wa siku linapata faida, kwa sababu utazaa watoto ambao ni hasara kwenye ufalme wa Mungu. Watoto wa mtaani hawana malezi, wewe mwenyewe utakuwa na stress. Linachofanya ni nini? Wengi nazungumza nao hapa wananisikia, wanapitia hiyo hali. Mliachana na wao wanaume sio kwa sababu ya huo ugomvi mlioona. No, no, no. Hiyo ilikuwa ni starter tu. Adui alipandikiza tu hicho kitu, lakini kulikuwa na lengo la huyu adui, uishi maisha gani? Kwa hiyo unakuta mwanamke wa kwanza alikuwa mwema kweli, mwingine ameachana, amekuja mwingine ameachana, amekuja mwingine ameachana, wamefika wanne. Una watoto wanne, wanawake wanne. Alafu inafika sehemu naona sihitaji mwanamke tena.
Unakuwa mzurulaji, unazungusha, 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 baadaye unaingia kwenye magonjwa, tunakuzika mtoto wa Mungu. Lakini naamini halitakupata wewe unayenisikia katika jina la Yesu. Na yana njia zingine nyingi. Kwa mfano, yanajua kupanda ugomvi, yanajua kupanda ugomvi. Na huwa yanapanda ugomvi gani? Linamwambukiza mwanamke kuona hali ya kwamba ni kama anaonewa, na wewe unaona kama unadharauliwa mwanaume. Mkikutana hapo ni matrekta mawili yanaenda kugongana na linaenda kutokea mlipuko mkubwa. Kila mtu anaona kama anaonewa, lakini ukweli ni kwamba kuna mmoja ndo ana matatizo. Kuna wakati mmoja anakuwa na matatizo na yale matatizo anamwambukiza mwingine. Kwa mfano very simple, wewe si mwanaume, mke wako kila siku anakwambiaje? Anakwambia kwamba wewe usikilizaji ushauri wake, wewe ni mbishi, lakini in reality kwamba unakaa unamsikiliza na unafanya ambacho anasema. Unaanza nawe kuona kumbe kapandikizwa na adui na jini mahaba. Unaanza kuona huyu mwanamke ana shukrani, ananichukuliaje, ananidharau, ananifanya, na wewe unaanza kuja juu. Mwisho wa siku mnaachana hivyo hivyo tu kama utani utani. Wengi wameachana kwa sababu hiyo. Ngoja nikwambie, kuna wakati anachofanya ni nini? Kama ni wa kike, linahakikisha haridhiki na wewe. Remember, haya mavitu yanawaingiliaga wanawake na wanaume. Linakutengenezea mazingira ya yule mwanamke asiridhike na mwanaume aliye naye. Huyu mwanamke atakuwa yuko tayari kuzulula, kuzungusha kwa wanaume wengine, na akija kwa mume wake anaona anapoteza muda. Ndivyo ndoa zinavunjika. Ndo kazi ya majini mahaba. Lina kazi ya kukuunganisha na mtu asiye sahihi, lakini lina kazi pia ya kukutenganisha na mtu aliye sahihi. Alafu lina kazi ya kukuzalisha au kuzaa watoto ili kizazi kiharibike. Alafu haya haya pia yana tabia ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na magomvi, na shida ya majini mahaba huwa yanatoka zaidi hapo, yanaenda mpaka sehemu ya uchumi, yaani linashika hadi uchumi. I'm telling you, mimi sikutanii. Kwa sababu ngoja nikwambie jinsi ambavyo unajua kuna Wakristo wanadanganyana kwamba mimi nataka nimtumikie Mungu kidogo tu, kwa sababu nikisali sana shetani atanifuatilia. Nataka nikwambie hivi, mtu yoyote ambaye ana pepo ndani yake akichelewa kujua kwamba lile pepo limo, the more linakaa miaka mingi ndani yake ndivyo linakomaa na linamuovertake. Unakumbuka yule kijana alikuwa na pepo la kibiongo hivyo, nadhani liliingia tu akapinda ndui, hamna muda ulivyokuwa unazidi kwenda anapinda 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 anapinda. Ndivyo ilivyo. Ni sawasawa na mtu ambaye anaingiliwa na pepo la uzinzi. Hivyo mnadhani anaanza tu anaanza kupitia pitia wote? No, anaanza polepole tu. Leo anakaa kaa anaona hii dhambi jamani, siitaki kabisa. Anatokea mwingine leo, baadaye kila mwanamke anayepita anameza mate. In short ni kwamba the more jini mahaba linakaa ndani yako bila kujua limo, ndivyo linapata nguvu ya kukutawala. Naomba tu nisikilize leo, kwa sababu majini mahaba ukitaka kujua yana hatua. Nataka nikupe sasa, kwa sababu nimekupa dalili ambazo unaweza ukazijua kwenye ulimwengu wa mwili kwamba hili ni jini mahaba. Na kuna wengine kila mwanaume anayekuja umtaki. Hilo ni jini mahaba lina wivu umepitiliza. Yaani hilo halitaki uolewe au halitaki uoe. Kila mtu anayekuja sio sahihi kwako. Hilo limepitiliza, yani lina wivu sasa, halitaki kabisa kushirikiana na mwingine. Hawa ndo wadada ambao wanajichua, hawa wadada ndo wanaishi na yale madude yao ya kujichua na maisha yao wanachukulia kawaida. Hao ni wanaume wanaojichua na ameridhika, anaona this is life, this is life, this is life. Mungu atusaidie sana. Ninakuombea wewe ambaye unapitia hiyo hali, Mungu akakutoe kwenye hilo janga katika jina la Yesu. Nataka sasa twende kwenye utajuaje. Hii kila mtu atajua kupitia ndoto, sawa? Kila mtu atajua leo kama ana jini mahaba au hana. Nataka nikwambie, kwa sababu jini mahaba linakuoa au linaolewa, zile zile stage ambazo watu huwa mnafuata. Kwa mfano, si mnaanza na uchumba, mnavalishana pete, vaa pete, mnaingia kwenye ndoa, mnaanza tendo la ndoa. Kama ni mimba, anabeba mimba, anazaa, si ndio? Anajifungua, ananyonyesha, watoto hao wanaanza kukua, wanatembea. Ndivyo ilivyo pia kwa jini mahaba. Ni ndoto zipi Unaweza ukaota ndoto unavalishwa pete, unafunga ndoa. Si tunaelewana mpaka hapo? Ukatoka hapo ukaota ndoto, sio lazima zifatane. Umenielewa mtoto wa Mungu? Nilikuwa nataka uelewe, usikalili kwamba jini mahaba unaanza kuota ndoto kama unafikiri ni mpenzi wako. Unaweza ukamuota huyo huyo mchumba wako ukafikiri ni mchumba wako. As long as mnafanya kitu ambacho ni kinyume na Mungu, sio mchumba wako. Hata kama we mwanaume ashakuoa alafu mnaota mnavalishana pete. Wengine wanafikiriaga ndo mume sahi atakuja kunioa. Hamna ndugu yangu, hizi ndoto nazokwambia kuwa makini. Ukiota ndoto unavalishwa pete, usije ukadanganywa na watu, oh, utaolewa. Hapana. Ukiota ndoto unavalishwa pete. Ukiota ndoto unafanya mapenzi, amen, unazini kwenye ndoto, au limekuja tu linakuvulisha nguo. Kuna muda yanakujaga kama mnagombana, ukiwa bado na neema unapambana pambanaga kwenye maombi, unakuwa unaliona linakuja linataka likubake hivi litumie nguvu. Kuna wengine wanakuwa wameshayakubalia kwa sababu hata maombi huwa hawaombi, linambaka linakuja usiku na yeye tutaha anaamka tu amejichafua, kwa sababu kuomba hataki, kufunga hafungi, kusoma Biblia hasomi. Amen. Lakini mengine linakuja unashangaa, unakuwa unaota ni mjamzito, dalili ya kwamba una jini mahaba. Wengine unaota unanyonyesha, sometimes katoto unakaona kana meno. Wengine unaota unajifungua. Kuna wengine unaota umelala kitandani hapo na vitoto vimekuzunguka na huna mtoto. Nataka nikwambie hivi, kama ambavyo kwenye ulimwengu wa mwili watu wanafanya tendo la ndoa, wanabeba mimba na kuzaa, ile jini mahaba the more unaota nalo unafanya nalo mapenzi, ni kweli unabeba na unaota una mimba. Nataka nikwambie ni kweli una mimba kwenye ulimwengu wa roho na utazaa hao watoto wa kipepo. Ndio maana kwenye channel ya Biblia Times ya YouTube niliweka maombi ya kuteketeza watoto wa kipepo. Ndio maana unaweza ukaota katoto kadogo umejifungua, alafu ghafla kanaanza kutembea au kanaanza kuomba ugali, kanapiga makande sio kawaida, kanakula makande, yani mpaka unasema eh. Nataka nikwambie yule ni mtoto wa kipepo, umezaa na jini mahaba. Usianze kushangaa kuumia, ni jini mahaba. Sasa unaweza ukaona vyote hivyo ninavyovitaja unavipitia unajiuliza, sasa mtumishi, sawa unayasema hayo yote yamenitokea. Na ngoja nikwambie, kama uliachana na wanaume, umekuwa ukiachana na wanaume na hizo ndoto unaziota, maana yake ni kwamba jini mahaba ndo sababu ya kuachana na hao wanaume. Na njia rahisi ya kupata jini mahaba ni tabia ya uzinzi. Kila mwanaume, kila mwanamke unakutana naye, unatembea naye. Remember, tendo lile ni spiritual, ni la kiroho. Ndio maana kuna watu kila mizimu inawafuatilia, mizimu ya ukoo wa Lombo, mizimu ya Lombo, mizimu ya wapi huko, mizimu ya Wanyaturu, mizimu ya Wasukuma, mizimu ya kila aina, kwa sababu kila mwanamke umeshabadili, umekaribia kumaliza makabila yote, umetembea nao wote. Wewe kwanza ili ufunguliwe unatakiwa ukae mbele za Mungu magotini, yaani ujifunze maarifa, some neno la Mungu, uwe na maarifa, ndio utafunguliwa, kwa sababu usipofanya hivyo utarudi kule kule, na Mungu atakaye kufanya kazi mara mbili mbili. Huwa anataka watu walio serious, waliokubali. Huwezi ukakubali kuwa karibu na Mungu kama hutaki maarifa. Always nawafundisha. Yaani wewe unaenda kanisani ili uombewe, maarifa huyataki. Wewe utaendelea kusubiria mpaka siku umetwist hiyo akili ukajua kwamba kukataa maarifa ni kumkataa Mungu, na anayeponya ni Mungu, sio watumishi. So ninachojaribu kusema ni kwamba you have to be very careful. Majini mahaba yapo kweli, nakutana nayo kwenye huduma. Na ukitaka kujua kwenye maombi, kwa mfano, unaweza ukaenda kwenye Biblia Times kule kuna andika tu maombi ya kuvunja jini mahaba by Mwalimu Frank Bwenge. Channel inaitwa Biblia Times. Utakuta maombi. Na ukitaka kujua kwamba una jini mahaba ni very simple. Maombi tu yakianza, utaanza kuona kama kidole kinawasha, vidole vya pete vinawasha. Hiyo ni dalili. Kuna wengine sasa majini mahaba ilifika sehemu, kwa sababu yaliwapandikiza roho za uzinzi, ilifika sehemu mlitembea sana na watu, mlitembea na kila aina ya watu, mpaka sehemu za asili zikafungwa. Hawa ni watu ambao wakati wa maombi utakojoa na kadhalika.
Lazima uelewe hiki kitu. Adui anafurahia kuwafunga watu zaidi ya unavyofikiria, na hana huruma hata kidogo. Shetani hana urafiki na mwanadamu na ana hasira vibaya mno. Hizo ni dalili. Kwa hiyo jini mahaba nimekuelezea engo zote hizo. Why? Kwa sababu nataka uelewe kuhusu jini mahaba, nataka uelewe kuhusu ndoa. Unajua watu wengi wamekuja wanafikiri ni washauri nasaha, ndio sawa, lakini wanashindwa kuelewa kwamba matatizo ya ndoa yahitaji ushauri nasaha peke yake. Ukimaliza kumshauri muingize kwenye maombi. Nataka nikwambie mtu ambaye ndoa watu ambao wapo kwenye ugomvi kwa sababu jini mahaba lipo katikati linachochea ule ugomvi, watashauriwa sana, lakini mpaka litatimiza linachotaka, because wanajaribu kusolve tatizo la kiroho kwa elimu ya duniani. Unahitaji elimu ya mbinguni, unahitaji maarifa ya kimungu, unahitaji nguvu ya Mungu ili hao watu warudi. Lazima hiyo roho itoke. Wadada ambao mnalilia ndoa zenu, leo nataka mjue hili. Kuna vitu havitafanikiwa kwenye maisha yako kama hujampata Mungu. Amen. Sasa nawakaribisha kwenye group la WhatsApp, mkae kule mkajifunze maarifa kama haya, kwa sababu kule ndo kila siku tunashare na tunakuwa na maombi. Watu wengi wamejoin kule wakijiona wako safi, hawakujua hata kama wana haya matatizo. Wewe unadunda tu, unaona mwanaume gani yule, kwanza mwanaume mwenyewe alikuwa mbaili, mwanaume alikuwa hanilizishi, unatamka vitu vya ajabu, na jini mahaba limekaa ndani mwako linacheka, linasema yes, niko hapa mke wangu, linakuita yes baby, na wewe hujui. Ni jambo la msingi kujifunza maarifa ya Mungu, na bila maarifa ya Mungu tutaangamia.